Wewe Kibicho umekula mali ya kutosha kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Wewe Kibicho umechukua pesa ya polisi ile ya confidential expenditure, umefungua hoteli hapa inaitwa Avai. Wewe Karanja Kibicho umenyang'anya mzee wa hapa Kirinyaga depot ya Kenya Breweries, ukatumia ofisi yako, eh? Ukamnyang'anya huyo mzee, akanyang'anya huyo mzee. Huyu mzee ako na shida mingi, akachukua depot ya pombe ya hapa Kagio, ya Karatina na depot ine Nairobi. Wewe Kibicho umetumia polisi vibaya, unachukua polisi kuliko wasaidie raia, unaweka kwa depot, kazi yao ni kupanga makreti ya pombe kwa kazi yako. Wewe Karanja Kibicho umechukua polisi wetu na kuwatumia vibaya, umeweka hao kwa hoteli yako kwa lodging, kazi yao ni kuvua mashuka ile imelaliwa na wanawake na wanaume. Wewe tunakuambia ujitayarishe, unaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta, ukuje hapa Avai uingie jikoni. Na mimi nataka kuambia police officers wale wanapanga macrates kwa depot ya Karanja Kibicho, wale mawaiters na ni police officers pale Avai, William Ruto akiweka Biblia chini, murudi kwa station, muvae uniform, msaidie wananchi wa Kenya. Na wewe Karanja Kibicho na Fred Matiang'i, jana mlikuwa na mkutano na Regional Commissioner wa Rift Valley na County Commissioner wa Nakuru na County Commissioner wa Eldoret, mkapanga watu waende wachome manyumba ya Wakikuyu, ati isemekane ni Wakalenjin wamechoma ndio mpiganisha watu. Ninataka kuambia huyu Regional Commissioner, huyu County Commissioner, nyinyi mnaelekea jela kama hamjui. Na ningetaka kushauri nyinyi, wewe Regional Commissioner wa Rift Valley, na wewe County Commissioner ya Uasin Gishu, na wewe County Commissioner ya Nakuru, I want to advise you as a retired civil servant, don't follow a man who is going on retirement. Atawacha nyinyi kwa mataa, na hiyo maswala ndio mtajibu. Na mimi ningetaka kutangaza the Kikuyus and the Kalenjins in Rift Valley are brothers and sisters, and all of them are under William Samoei Ruto, na ndio wanapiga kura. Na niseme hiyo jama wanataka ati wamepanga ma chiefs na watu ya National Intelligence Service waende wachome manyumba ya Wakikuyu, alafu waweke Wakikuyu malori ati waanze kurudi hapa, ati ndio nyinyi mchukie William Ruto. Mnaweza angukia hiyo mtego? Mnaweza angukia? Hawa watu Uhuru Kenyatta na watu yako mumekwama. Hii project ya kitendawili has failed, it cannot work. Sasa mko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya. Mumeharibu kupiga huyu William Ruto mkimuita mwizi. Wakikuyu wakasema hakuna kitu ya mtu ameiba. Na Wakikuyu wakasema wameitwa wezi siku mingi na hawajakuwa wezi. Wakasema watasimama na William Ruto. Mkajaribu kumfukuza kwa nyumba yake, kumnyang'anya mamlaka ati akasirike ajitoe kwa serikali, tukamwambia akae huko ndani. Sasa mumebakisha the only remaining card is one, to create ethnic conflict in the Rift Valley so that the people of Mount Kenya can blame the Kalenjins and William Ruto. It will not happen. It will not happen. Watu ni werevu na watu wameangalia mbele na wanajua.